Sana. Karibuni. Safi eh? Sawa. Basi asanteni. Mmepata picha za kutosha? Wapo mtakuwa mnaona kwenye mechi za Simba mara kwa mara. Leo hii mara ya kwanza tumewatambulisha, lakini mtaendelea kuona kama vile ambavyo mnaonaga mascot wa timu zingine kubwa. Kwa hiyo jambo zuri, jambo kubwa kwa shabiki. Alivyosema Mohamed Enterprises, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba interaction kati ya washabiki na mdhamini wao na wana club inakuwa nzuri, na mascot ndio kazi yao kubwa katika. Lakini kwenda huko kwingine huko, naomba tena nafasi.
Bwana mbwembwe.
Yes.
Yeye anatia mbwembwe tayari.
Ehe. Jamani, kuna swali. Alafu anauliza patie baadaye ulizo swali pia ukipatia kuna nini?
Yule mshabiki wa kike wa Simba yule.
Hebu patia kuna eh? Kuna zawadi jamani, nani?
Mshabiki wa kike wa Simba yule. Mshabiki wa kike wa Simba. Anaitwa nani mshabiki wa Simba? Huyo. Yule.
Huyu na kamera. Si wasogee huku.
Sasa bwana kaa kule.
Ah, jamaa bana. Sasa wasogeze huku.
Haya. Haya, naomba zawadi. Ah, ngoja. Haya. Ofa.
Wewe. Wewe.
Sawa. Kwa hiyo haya, kila mmoja atasema baadaye atakayepatia kuna zawadi yake. Pumzika, alafu mnakuja kumpa mtu mzigo baadaye. Haya. Okay. Haya jamani, tunaendelea na mkutano. Yes. Okay, hey, mascot. Yaani nusu niseme hapa, nusu niseme.
Morrison na Mkude hao. Kwani karudi Muhimbili?
Tunataka mtu apatie mtu mmoja. Kwa hiyo tutamwacha mascot mmoja ili muangalie angalie. Ili muangalie angalie ili mpatie. Mpatie mmoja. Yeah. Hapa safi.
Bado ingie kidogo katikati hapo hapo hapo.
Sawa, tunaendelea na mkutano. Naona waandishi wenyewe mmeona furaha ya Simba. Waandishi wote mnatabasamu hapa. Na sasa naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mzungumzaji wa pili ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, Barbara Gonzalez.
Rema unaitwa?
Sisikii.
Yeye atazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Babra.
Njoo.
James anasema eti sauti imekata.
Sasa una mic unaniambia sauti imekata, badala uwashe mic upeleke uje uniambie huku nichooni.
Mike si ile eh?
Sasa sauti imekata.
Ile pale anasema yeye ana monitor pale.
Imekata. Sasa kama kule imekata siwezi kwenda kule, washa mic peleka mbadala. Sina namna. Nafanyaje? Sauti sijui imekata kwa ajili gani. Mimi huku nasikia sauti huku. Usea.
Na leo ni zaidi ya furaha kuwa na mascot. Na Kiziki alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Tyrannosaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr.
Sauti inakataje tena? Njoo.
Toffee, Nottingham walikuwa na Robin Hood.
Njoo kwanza, njoo. Siji huko mimi.
Na ukiangalia lengo letu kama
Monitor pale alikuwa anasema.
Sasa ile sio jukumu langu bana.
na lengo lao kama wadhamini, kukuza maisha ya watu
Yeye ndo anatakiwa ajue kwamba kwa nini sauti hamna. Sauti si hapo. Sasa anaongea nini?
ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha.
Sinisumbue.
Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki.
Utagawana ukipata. Sasa siona miguu ile.
Utamwona mascot popote Simba inapoenda.
Simona nguo ile.
Simba itakuwa anacheza Mara, utamwona mascot. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki.
Ah, sio mwanaume. Sio mwanaume.
Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda.
Usimwona kichwa mwili. Mwanamke angalia kuna mabega. Sasa
Leo ni siku maalum ya kumtambulisha Mascot wetu tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani.
Mwanamke hawezi.
But wadau wetu wakubwa
Mwanaume.
Sikiliza.
watoto, watoto nchini.
Mwanamke hawezi kufanya Wanaume hawezi kufanya vile.
Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activation
Mwanaume
Sasa yeye ananiambia kule eti sauti imekata.
na tunaendelea kuona tunaendelea mpaka tumewatch nchi nzima.
Sasa itafanyaje? Ananiambia kule sauti imekata.
So leo napenda kuwashukuru Mo29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Mo Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anaoitwa Mo Rafiki.
Sana naisikia. Huyu sijamuona ila la kwanza watu watu wa Beach Boys
Mshamwona popote mlipo.
au Diamond
Zamani tunahangaika tunasema msemaji naomba uende au sio, naomba uende. No.
hawezi
Personality ya Simba unamwona yuko hapa, anaitwa Mo Rafiki, anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na mashabiki wetu wote nchini. So ningependa bila shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu
Ah, waume ana hela mwanaume.
Asanteni sana Mo Extra na Mo 29 mascot wa Simba na udhamini wake uko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na kesi ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID, na mpaka Arsenal walitoa tamko, walisema, you know what, because of COVID na kadhalika, tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka.
Leta nyuma ya shida. Wewe angalia kifuani.
Na mchezaji mmoja akajitokeza online
Yule mwanaume.
Yule mwanaume
anaitwa Ozil.
Kwa kifua kabisa kile.
Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na mzito wa mascot, kila mtu anaitambua, na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata
Mapema.
hata mkono kiume
kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni.
Mkono soft kabisa.
So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot.
Sasa angalia hata usalama wake.
Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, akasema, unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes, asante, asante.
Naona mmepata dozi kutoka kwa the most powerful woman
hawezi kuwa na za Michael Jackson.
Wapo
hapa. Amemaliza.
wewe usema tu fulani utajulikana hapo hapo.
Sasa nataka waandishi wa habari.